Useme shirika la reli la Rwanda. Nataka useme hivyo mara tatu.
Shirika la reli la Rwanda. Oh, sawa.
So Mjanja, na mahali kuna ra unaweka ra.
Kuna la naeka la. Ah, sawa.
So nataka useme shirika la reli la Rwanda, shirika la reli la Rwanda mara tatu.
Basi umesema mara mbili. Hiyo si challenge au tuende?
Hata niseme ya tatu. Hata sawa. Shirika la reli la Rwanda, shirika la reli la Rwanda, shirika la reli la Rwanda.
Oh. Shirika la reli la Rwanda, shirika la reli la Rwanda, shirika la reli.
Hey bana. Hiyo kitu inakuanga noma by the way.
Lakini naweza. Shirika la reli la Rwanda, shirika la reli la Rwanda, shirika. Ni hatari.
Okay, hiyo ni hatari. Acha sasa kuna hii ingine. Nataka useme 66 shy soldiers, 66 shy soldiers, 66 shy soldiers.
Sawa. 66. 66 shy soldiers.
Si soldier.
What? Twende.
Sikiza Mjanja. 66 shy soldiers. Soldiers.
Yaani mimi ni mkubwa hivyo sijui kuongea. 66 shy soldiers. Niko fresh. Niko fresh like vegetables. Fresh like wewe.
Zikiwa
Fresh like this interview. Fresh like your fans. Niko poa.
Manze hiyo ndo fiti manze. So karibu sana kwenye hii interview.
Aha.
So hii inaitwa Laughkid Diaries.
Okay. Napenda.
So Mjanja, najua we ni celeb sana huko TikTok.
Wewe ndo unajua.
Mi nakujua, mi ni fan wako in fact.
Okay,
Mi ni fan wako mbaya sana.
Na appreciate manze, Mungu akubariki.
So nataka utuambie hii jina yako, unajua hii ndio kitu najiulizanga. Hii jina yako Mjanja Mkamba, uliamua aje ujiite?
Oh, Mjanja Mkamba imekuwa inspired na wasanii wengine. Unaambiangwa kabla uanze kitu, angalia watu wanakuaga. Niliangalia majina za watu nikaona kuna venye zinakuanga, unaelewa? Lazima urepresent kitu. Usifanye tu kitu hivi hivi. So nikaona acha ni represent comedy Ukambani. Alafu sasa comedy zangu zilikuwa za kijanja janja. So ndo nikajiita Mjanja Mkamba.
Bana, hiyo ni fiti sana manze. Enyewe by the way, unajua by the way hata mimi nilirealize. Huwezi sema, huwezi toka tu na jina. Lazima hiyo jina yako bado iportray vitu unafanya, kitu unafanyanga.
Vitu,
Yeah, so nimeona naangalia nini zako hapo TikTok. Na by the way, kuna incident fulani ili happen.
Aha.
Kuna account yako fulani hapo hivyo. Sijui ni nini ili happen kwa hiyo account yako.
Ile account mzee. Hiyo account ilikujanga kwanza ikanibo, ikakuja tena ikanibamba. After kunibamba kidogo ndio mambo ikaenda venye ilienda. Anyway, hiyo ni account kubwa
Bana ni kubwa manze, sina ilikuwa na almost 200K.
ilikuwa 250, 244.
Ilikuwa 244K. Bana manze.
So msee alikuja akani text, nini, akani email na alikuwa na ujanja zake mpaka nikadhani ni TikTok wanani email.
Oh,
Akanitumia manini hapo ma website, nikaingia, kumbe zinasema nijaze jaze vitu, kuweka username, kuweka namba, ikafika mahali ya password. Unajua sasa ukiweka password na uweke email ni umepeana account.
Bas, umepeana account yako ya Gmail.
So hiyo hivyo ndo alikuja akanichanganya kidogo. Alikuwa anasema anataka kuverify account yangu na blue tick.
Oh, huh.
Na mimi nikaona ni deal safi. Ukiona deal kubwa hivyo kuna venye na alafu uone ni kama ni real. Unajua huyo msee anajiita TikTok support na ako verified.
Oh, na ako verified.
So hiyo ndo kitu ili nini.
Bana manze.
Haya, pia kuna code inafaa itumwe ndo nimpe nini ikuwe ni kama yeye ndo amini ni yeye.
Oh.
So kuna hiyo code tena alikuja WhatsApp na namba yangu na akatumia namba yangu. Tena WhatsApp yake iko verified.
Wewe ndio ulikuwa umempea namba yako ya WhatsApp?
Aliniuliza kani ya WhatsApp hii namba yenye nimeweka kwa nini hizo.
Kwa WhatsApp, kwa TikTok.
So hivyo ndo akanikanganya. Akaenda na account, lakini mi ni msanii bro.
Hizo bana.
Watu wananipenda, wapendi account.
Bana we well, by the way hiyo ndio inakuanga nini ya usanii. So at least na nili, by the way kuna yenye bado umefungua ingine na bado it's doing really great.
Walai.
Manze niliona inaendelea tu fiti kabisa kabisa.
Asante manze, na appreciate.
So ukiwa msanii Kuna challenges zinakujanga kama hiyo sasa.
Mingi sana.
Lakini haifai kuku disappoint ati sasa ati usare.
Pia usanii ni kama life. Ukikuwa kwa hii life, kuna msee amepoteza mita na ajui ameipoteza tu aje. Mi 1 million nini do. Unanipata?
Bana, na kuna kuget.
Ni kama tu hiyo account yangu vile nilipoteza, lakini sikuanguka na nikabaki chini.
Ulisimama tena.
Hiyo ndo life. Unapoteza, unatafuta.
Unarudi tena. Na by the way utafika hapo na upite na uendelee, uendelee.
Na pia, Na niendelee kubamba watu. So ni poa pia kuwa na audience ingine mpya.
So by the way guys, I hope mmesikia. Tafadhali mtu akikuja kukuambia story na email, achana na yeye. Mtu mwenye ujui akikuja na story za email, akuitishe email yako na phone number, my bro manze, usijaribu. Usijaribu, don't. Alafu hizo nini wanakupeanga security nini wanakupeanga za kwa email, just go through that process, upeane email nini, kuna nini fulani protocol fulani wanapeananga hapo. Umake sure nini yako iko secure.
Ama na feel kitu poa ni soma kitu vizuri. Unajua mimi nilikuwa na rush. Si kusoma ni nini imeandikwa hapo, unaelewa? So kitu inaweza kuja hapa mtu anataka ku unajua TikTok kuibiwa account bro, TikTok lazima pia wanakuuliza uko sure account yako inaenda, uko sure? Mi na mi siangalii naeka tu okay.
Oh, unaweka tu okay.
So unafaa usome vitu kama hizo. TikTok lazima walikuja wakaniuliza uko sure hii account unataka kupeana kwa msee fulani? Mi na mi nikaweka okay.
Na huku so oh.
So hizo messages nilianza kuzisoma baadaye after account ishaenda.
After ishaenda.
So make sure tu unasoma kitu unaelewa.
Bana, hiyo Bana.
Ukikosa kuelewa, make sure unaangalia, unaseek kwa msee mwingine unamwambia cheki, nisaidie hapa ni kama siget. Pia kuna Google. Screenshot hiyo nini, ekelea Google wakuelezee ni nini.
Na ulitry kufuatilia?
Mi nilikuwa tu najua huwezi fuatilia hiyo kitu na irudi. As long as ishaenda ishaenda.
Bana, sasa hiyo ndio inakuanga, hiyo ndio sasa shida ingine. Juu by the time alafu huyo mzee hamkuongea after alichukua?
Tuliongea sana.
Mliongea?
So tuliongea, akaniambia nimlipe ndo anirudishie, lakini
Ikakuwa sasa ni blackmail.
Do anaitisha ni do yenyewe hata akikosa kukupea hiyo account ni do itakuuma, unaelewa?
Oh, yeah.
Hata area angeitisha do yenye hata nikimtumia na akose kunipea account yangu, na feel sijapoteza sana.
At least
Lakini bro, 100 na unatoa wapi mzee?
Bana. 100K bana. Alafu sasa utume hiyo na akose kuku.
Akose kukupea account.
Account imeenda, do imeenda.
Bas. Ndo saa shida.
Bana, nayo hiyo nayo manzi.
Aya, alikujanga pia akanini akauzia msichana mwingine.
Wa huku Kenya?
Hapana. Ni msichana mzungu mzungu. Msee aliiba hata si Mkenya.
Si Mkenya.
Ni msee wa Indonesia. So alikuja akapea msichana mwingine account. Huyo msichana na yeye kuna nilikuwa na backup account yenye sikwambii ni wazimu ama ni nini, nishaijitext. Sijui ni kwa nini. Nishaijitext.
Oh, kwa hiyo account ingine.
Ni kujitext ama ni kujitag? Ni kama kujitag, unajua ukitagiwa video iko hapo kwa text. Fulani fulani mentioned you, unaelewa? So alikuja akaniuliza hii account ni yako? Nikamwambia ni yangu. Akaniambia hii account niliuziwa. Nikamwambia najua kuna msee alikuja akaihack.
Oh, akakutoka.
Nikajaribu kumwambia nirudishie account, yeye alikuwa za hakunanga kitu ya bure. Juu yeye pia alibuy. Lakini akakuja akaniambia unaweza nirudishia do yangu, mimi ndakupea account. Do aliitisha ni kama 30K. Ilikuwa 30, yeah. Nikamwambia sina hiyo do. Akaniambia akaingia akaniuliza unajua msichana fulani, kuna msichana tulikuwa tumechat chat na yeye kwa hiyo account. Akaniuliza una date? Nikamwambia si date. Hauna dem? Sina. Na huyu ni nani? Akanitumia hizo screenshots.
Oh.
Nikamwambia huyu ni dem fulani mwenye nilikuwa na vibe tu na yeye juu yeye ndo alijileta. Unajua bro, ukichatiwa na dem inabidi umematch energy, eh.
Utavibe manze. Lazima umatch manze.
So
Si kama wao. Ukitext dem anaweza.
Anakataa, lakini we bro, mwanaume umatch energy. So huyo dem nikamwambia, nikajaribu kumwelezea akakubali. Akaniambia basi kama wewe si dem yako, nitumie nudes zako na kupea account.
Ai.
Sasa hapo ndo nikasema hii ni blunder.
Hiyo sasa ni blackmail.
Hii ni blunder.
Hiyo ukituma manze.
Atabla tu kwa nini, kwa mdeki, alafu atapost.
Bana.
Akipost unajua msee atakuwa like, na huyu si ni Mjanja, hii si ni sura ya Mjanja hii, unaona?
Na account ni ya bana manze, hiyo ingekuwa blunder.
So anaweza tafuta tu numbers through hiyo.
Kwanza aanze kukublackmail na hizo nini.
Ama anza kuniambia sasa kama hutaki account, nudes zako na post vitu kaa hizo sasa.
Bana manze.
So mi na mi nikajiambia, ah, hii ni nini? Si nilianzisha tu. Si nianze tu ingine. Na February ndo nilianza account hii mpya.
Hii mwaka.
Na najua huwezi anzisha tu kitu bila God. Unaambia tu God, manze, Mungu, Mungu nilipoteza hiyo kitu na sijui kama watu watanikubali tena.
Manze, lazima tu manze. Bana.
Na Mungu ni mso bro. We kwa vitu zako zote fanya tu ukieka Mungu juu. Nilipost tu video ya kwanza. Hata wiki haikuisha, 1 million views bro. Na kwa hiyo video hapo kwa screen nimeandika nilihackiwa account na need ku grow hii account ingine. Na before hiyo wiki nilikuwa 50K nini follower.
Bana man. Sasa ndio maana nilikuwa nakwambia already ulikuwa ushakuwa msanii.
Unaona? Sasa hiyo ukishakuwa na hiyo kitu, bora tu usiweke kiburi ati juu mimi ni msanii, ni mimi, hapana. Hizi vitu work na God bro. Unaweza kuwa wewe ni msanii hata Nyashinski, lakini sijasema yeye ni for example, lakini tukose kukusikiza.
Bana manze. Bana
Juu unajua kwa shida ni si shida, kuna watu wanakuja wanoma.
Bana.
So kuna watu wanakuja na wana dilute content yako. Unanipata?
Bana, inakuanga hivyo. Ndio hata venye tu unasikianga madem wanaishi kuzaliwa. Madem wanaishi kuzaliwa. Warembo hata kuliko wenyewe. So obvious lazima kutakuwa na watu wakali wakali wanakuja wanakuja. So Mjanja, hebu nikuulize, ulianzaje kufanya comedy?
Kuanzisha comedy? Comedy ilikuwa okay. Mi nilikuwa rapper.
Ulikuwa rapper?
Mbaya sana. Ah, nilikuwa na rap. Bro, kama ndo nikwambia nilikuwa na rap. Ushai rap mpaka MP hayuko kwa ofisi yake, lakini amekupata street ukirap, akakwambia ndakufanyia ngoma mbili bro.
Hivyo tu.
Eh.
Yaani alisikia ukirap, kumaanisha moto bana manze.
Inamaanisha huyo kijana alikuwa amejituma, alikuwa ameamua. Ndio maana hata ukisikiza writing zangu za comedy zinakuanga na tu punchlines, vitu kaa hizo. Ati Mjanja unafikiria nini? Nakwambia punchline, unaelewa? Ni hizo vitu fulani nilikuwa naandikanga, unanipata?
Oh.
Eh. So huyo msee alikujanga street, akasikia nikirap, alikuwa na wasee wake, akasema adai kusikiza, nikawaya ule MP wa Mwala, akasikia ni akakuja.
Oh, namjua huyo MP.
Pia kazini yangu DJ fulani anaitwa DJ Reds alikuwa na kwa timu yake. Through yeye ndo pia hiyo ikaongezeka, sasa anaweza nisikiza. Hata kwa phone alikuwa ananicall ananiambia, "Hey, naitwa Brayo, Brian, hebu rap nisikie," unaelewa? Namrapia kwa phone, namrapia kwa phone, namrapia kwa phone, alikuwa na nice mbaya. So ndo akaniambia tunaingia studio. Alilipanga studio, alipea DJ Reds do. DJ Reds akaenda akalipa studio. Pesa yenye ilikuwa imebaki akanipea. Tukafanya ngoma mbili, nikafanya ngoma yangu na nikafanyia Kawaya mwenyewe. Hiyo doba nakumbukanga alifanyanga nayo campaign sana. Alafu sasa hakuwa ameniintroduce.
So, hebu goja, hebu goja. So ushaipiga ngoma ikafanya campaign na MP. Na si by the way alipita, si ndio?
Wa Mwala, wa Mwala. So hakuwahi ni introduce kwa hiyo doba.
Na bado, hebu kiasi. Bado ulikuwa unajiita nini? Ama jina ulikuwa?
Nilikuwa na jina tofauti.
Oh, ulikuwa na jina tofauti. Oh.
So hakuwahi ni introduce kwa hizo campaign. Alikuwa ananiambianga, nilikuwa namwambia, "Hey, cheki, unamesikia gari imepita inaimba, kwani msanii ako wapi?" Ananiambia, "Tulia, tulia tu." So ikafikanga point alikuwa anapeana basari makutano. Makutano hiyo makutano ya nini ya Mwala. So nikaendanga makutano ya Mwala, alinicall akaniambia, "Sasa Brayo, time yako imefika. Kuja makutano ya Mwala." So nikaendanga nikapata anapeana basari. Nikakauka mdomo hapo juu ameshikana. But jioni nikidhani ati sasa mambo imeisha, akasema sasa kuna msanii. Unaelewa? Man, nikafurahi, tension, Akaniita.
Manze akakutag. Bana manze.
Alikuwa
Hapo sasa ukapata ile platform. Yani, the first time tu.
Akaniambia Kulikuwa na kiti alikuwa amekalia hapo, akaniambia kanyaga juu. Kakanyaga sasa nikaona crowd, nikasema wow, hii ndo kitu sana daingi. Nikarap hiyo ngoma yake juu ya time.
Ilikuwa ya Kiswahili ama Kikamba?
Ilikuwa nimechanganya.
Oh, umechanganya.
Kiswahili Kikamba, Kiswahili Kikamba. So nakumbuka nguo jamaa alinitupianga hivi do.
Walai.
Walai.
Yani alispray do venye unasikianga chop money. Hey, bana.
Alinipeanga kitu kama ka 15K aki cha, na ujue ilikuwa kitu kama kambao juu kuna wasee wenye nikiziokota walikuwa wananiangalia na feel acha naweza kupea, unaelewa?
Wengine
Naweza kupea pia wewe, unaelewa?
Nakupea.
Na sasa juu ya security kuna venye hata hawezi kukaribia, but nikikuangalia hivi nione unakaa huruma.
Unaona tu huyu msee anaweza, huyu msee ameinama lunch na nikaa na sapa.
Wengine ni kama mafans wangu juu ameshabikia hiyo doba sana mpaka ananiita jina hiyo ngoma.
Unamjenga. Oh. Hadi wewe Bana manze, hadi wewe una feel tu nini una
Nampe. So ilikuwa hivyo. So nilitokanga na kama ka 15K hapo. Tukaingia kwa gari yake, tukaingia tena Masi. So Masi ndo place nilikuwa natulianga. So niliendanga hiyo do sikuambia mtu niko na hiyo do. Nikajiuliza ni nini inanisumbua kwa hii life. Nilikuwa na kasimu kengine kalikuwa ka Tecno Phantom. Ilikuwa haikai na betri yake iko low. Nikichaja haikai sana.
Haikai sana.
Niki
Ama zilikuwa zile ukikacharge kana kwa moto unapata kanaweza kuchomea mfuko.
Bas, kasimu kaudu. So nikajiambia ni simu sina. Hiyo time Tecno Camon ndo zilikuwa zimekam. Mi nilisemanga na alafu nilikuwa nimecheki adverts kidogo, nikaona Tecno Camon iko na kamera ingine deadly, iko na kamera deadly.
Ngori sana.
Nikasema hii ndo naenda kuchukua. God ni nani, napata ni hiyo 15K.
Bana, ukaianua mara pap.
Cha nilipeangwa cool cow. Niliambiwa hii ni 149,999. Cool cow ndo hiyo kijana.
Bana manze.
Nikarudi na tenje. Nikakuja nikajiuliza, okay, nimechukua hii simu. Hii ndo kitu ilikuwa inanisumbua, nimerealize hii ndo kitu ilikuwa inanisumbua. Nini naweza fanya na hii simu? Nilishaijaribu ma freestyle, nishaiangalia account ingine yangu ya FB. Nikaona nilikuwa na post tu freestyle kwa nini? Kwa selfie.
Lyrics. Oh, vida tu.
Nachukua simu na rap rap na rap rap na post. Kuna time nilikuwa naendanga na simu shule, tuna record na kijana mwingine anaitwa Kama. Tuna rap na rap tukichapa hivi desk. Aya,
Kwa hivyo nini yako unisa yako ilianza kitambo.
Ilikuwanga kitambo. So hizo vitu nikaona hazidai. Juu msee askizi, kuna watu wasikizi hizi nini, hizi lyrics na ni kali kali, unaelewa?
Bana manze, hizo struggles.
So nikakujanga nikatoka huko. Juu alikuwa ananiambia hiyo kitu fulani ya unafikiria nini ilikuwa hata ground. Tulienda ground, okay, niko na hizi punchline, tutadeliver aje? Nikamwambia cheki, niulize nafikiria nini, nitakwambia kitu nafikiria, unaelewa?
Kwa hivyo sasa hiyo ndo ilianza hiyo ya wewe mjanja.
So akaniambia mjanja, ambia rada ikaweza. Hiyo ni kali. Unafikiria nini? Nikamwambia kwani mali kama morgue hakunanga maji? Juu tunaambianga water is life. Akaniambia ni deadly. Weka, nikaweka yendi. Haya, tukakujanga tukapiga ingine ilikuwa
Saa hizo ulikuwa unazipost FB ama TikTok?
Nilikuwa nazipost TikTok, alafu hii TikTok ni yenye nilikuwa natumia ya usanii. Hata sija change account.
Oh.
Haya, tukachapa.
Bado ulikuwa unaitwa hiyo jina ya usanii bado?
Hapana, nisha change hata hapa kwa nini, kwa username Mjanja Mkamba.
Ukaandika Mjanja.
So nikakuja nikaambia brother yangu, ilikuwa one week. Tukipost YouTube zinapata kitu kama ka 3K, lakini TikTok dust, unaelewa? Dust. So nikakujanga nikapiga ingine ya ilikuwa inasema sijui Diana na Bahati, kitu kama hiyo. Lakini kwa hiyo account hiyo ndio ilikuwa content ya mwisho kwa hiyo account. Nikakuja nikasema hapana, hata kama na need kufanya hii kitu na need account mpya. Ili hata siku iachana nayo, niliingia nikaidelete na ikaenda kabisa, nisiwahi ona.
Ukaidelete. Yaani ilikuboo, lakini by the way naelewa hiyo situation. Manze umefanya kitu, disappointments, hadi hiyo kitu tu.
Nika delete. So ku delete, bro, nakwambia nilifungua tu account ingine, hiyo ingine. Sikuchapa hata video 6. Na unajua nilikuwa na postaje kila siku ka video kamoja, kila siku ka video kamoja. Hata sikuchapa video 6. Ndo nikachapa ile ya ati mjanja mbona unakaa kulia. Ai, je, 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 je.
Hiyo iliendanga mpaka sikuamini.
Yani hadi wewe mwenyewe yani ukafikiria yani ni kama ni kama ndoto.
Ikiwa Ikiwa kama
Na sasa hiyo hauna support ati mtu unajua msanii mkubwa.
Ni mimi tu najaribu hizi vitu.
Ni wewe tu na Mungu.
So ilikujanga ikachapa kitu kama ka 600K views. 600K views. Hapana, ilichapa nilipost usiku na nikalala. Asubuhi naamka napata iko 78K. Ai, naita bro, namwambia bro, cheki views.
Bana
Namwambia ndio 78K, unaona tufanyaje? So bro akaniambia tuendelee kuziekelea, lakini mimi nishang'ethia na nini na refresh. Nikirefresh inafika 98K. Nikirefresh kapaso. Nikirefresh hivi nilirefresh kutoka 78 mpaka kitu 600K. Na refresh tu zinajiongeza, na refresh zinajiongeza. So ilifikanga hapo ikaniletea tu followers kitu kama 10K. Ukapata hata mi nikahood ni celeb. Nikipita pita huko watu wananiita ita man, nikaanza kusikia yenyewe ndio life ya usanii, ndio sasa life. Nikaanza kupata tu DMs, tu vitu kaa utu, nikafurahi. Ala sasa nikaamua kupush. Kidogo kidogo hivi. Nikapata mavijana tukaanza kupiga. So ilikuwa amazing sana. So hivyo ndo ilianza.
Hivyo ndo ilianza. Bana manze, hiyo imekuwa fiti. Yaani unajua vitu zingine zina happening ni kama miracles. Yaani wewe unaona tu hii yenyewe bila God.
Maana huwezi.
Hii kitu yani unaona tu hii si nini yako. Hii ni Mungu tu, si ati ni wewe ama nini. But with all that nini consistency. Unajua by the way push ndio inakupa na hizo kuavoid hizo manini disappointments zisikufanya ati uache ama ufanye nini. Yeah, so Mjanja, by the way, hebu tuambie jina yako. Unajua sasa hivi niko kwa jina
Nilikuwa nangoja uniulize jina real, nikuulize kwa Mjanja ni fake.
Yako hiyo mtego.
So jina yangu real, mimi naitangwa
Brian Musau Mwanzia.
Sau Mwanzia.
So we ni Mkamba damu.
Mi ni Mnduli mzee.
Na una shida na hiyo.
Mi sina shida na hiyo. Hiyo inanipenda sana.
So nikuulize sasa Mjanja. Katika hii nini yako ya usanii, ushai collaborate na msanii yeyote Kenya? Yaani kuna msee mwenye unaonanga unasema huyu msee naweza penda nifanye na yeye. Ama huyu msee nilikuwa na nifanye na yeye. Yaani kitu kama hiyo. Akuwe juu yako ama chini yako.
Mi acha nikwambie, mi napenda kufanya, naweza taka kufanya na kila msanii mwenye ako juu. Unanipata? Ikuwe ni nani ama nani. So naweza furahi kufanya na kila msanii, mi siwezi chagua. Juu ukiona msee ako hapo juu bro, aya ameekelea ule mjamani ni hatari, unaelewa?
Na get by the way.
So mi naweza taka kufanya na kila msanii mwenye
Kila tu msanii bora tu yani ako nini.
Ako
By the way, juu kupata mtu amefika hiyo extend, yani kufika huko, lazima huyu msee amejituma, si ati nini.
Aya, pia hata msanii underground kama mimi naweza piga na wao, unanipata? Mi sijasema ati mwenye, mi nimesema wewe nimejibu swali yako kuhusu ni nani nishaitaka juu. Hakuna ati mwenye nishaitaka juu. Mi natakanga wote, unaelewa?
Wote.
Na mi nafeel hiyo time itafika after mi kupush, unaelewa? Usiwaitaka saa zingine kama uko pale chini man, usiwaitaka ati kuuse energy yako mingi ama resources kufikia mzee, unaelewa?
Nakuget.
Juu pia yeye ashaianza chini kaa wewe, fanya kazi wakuone, unaelewa? So mi na feel nikicheki DM kama ya msee kama Vinnie Baita niambia tokea shoot, hiyo ndo kitu nataka, si ati mimi nishinde nimemsumbua.
Oh, si ati ushinde umenini hapo.
Unaelewa?
Mara sijui unachukua loan umpe ndo umfanye.
Unanipata?
By the way, slogan iko fiti.
So wakuone nini
Fanya kazi hadi utambulikane.
Mi na feel nisingefanya hivyo na hizo struggle hizo za Mjanja, mi hata ungeniita, unaelewa?
By the way. Bana manze.
Ungeniita kwa hii TV. So mi na feel ekelea kazi, ekelea kazi.
Bana manze. Ekelea kazi.
Time pia umata, usiwahi tusi time.
Bana. Lazima ukuwe patient kwa hii life. Si ati una expect Kesho umefungua nini leo na kesho una expect ati sasa ati
Na ikikuja tunza. Pia kuna hawa wasee hiyo kuja overnight na hiyo ni baraka pia.
Ni baraka pia. Lakini usipatwe na ile kiburi.
Usikuwe na
Unajua kuna mahali nafikanga, unapata sasa msanii amefika, yaani amepanda bei, unapata yani hata hizi reply DM ya msee anajua. Jamaa alikuwa anafanya na yeye hapo kitambo sijui nini, alafu akisha omoka.
But mi na feel si kiburi. Mbona si turudi tu hapa tumesema chapa kazi uonekane. Ukifeel ako na kiburi bro, pia we chapa kazi.
As in mi kitu namaanisha Mjanja, kuna ile unaweza okay, kuna majamaa wenye ulianza nao, si ndio? Na maybe sasa wengine bado hawajatokea. Si ati hawafanyi kazi, wanaekelea but hawajasonga kama nini yako.
Wanaekelea, but so mi nikiona DM zao naangalia man na nashughulikia sana.
Unafaa at least hata si ndio? Hiyo sasa ndio nilikuwa namaanisha. Si ati unaona DM huyu msee unasema acha huyu.
Achana na huyu jamaa ajai afanyangi. Si umwambie basi afanyangi hivyo. So manze hiyo ndo mambo.
Yeah, so Mjanja, nataka sasa tuingie kasnini kengine hapa hivi, ka challenge na kuanga nako sasa.
Okay.
So iko hivi, niko na maswali kidogo kidogo, nadai nikuulize na pia challenge kidogo kidogo hapa hivi.
Sawa, niko ready.
Uko ready?
Yes.
So hapa niko na situation mbili Mjanja. Umeamka asubuhi, tuanze. Umetoka shule na uko ubao ile mbaya. Assume sasa uko kole.
Sawa,
Sawa? Umetoka nini, unafika kwa keja kitu saa 3. Sasa hiyo uko ubao mbaya sana. Unaenda unaekelea kasufuria kako ka ugali hapo sembe. Sasa time yenye umeka tu maji imechemka, umeka unga, gas inaisha. Na hakuna mtu mwingine hapo unaweza omba. Hiyo ni situation ya kwanza. Situation ya pili, umeamka asubuhi, unaenda ku either shule ama mahali tu unaenda official, mahali yani kuna maana. Alafu sasa ukishaingia kupiga ngasha, time ushajipaka sabuni, maji inaisha. Ni gani hapo zikiwa mbili iko better?
Mi sipendi kuoga bro. Naweza jipanguza ushangae.
We,
So mi nafeelia bafu hata juu siwezi jipata, mi siogangi mimi.
Uogangi ati venye watu wana lakini by the way kulala njaa ni noma bro.
Yeah. So lakini hii kulala njaa hii, ai ai, anaweza kula hiyo unga bro.
Eh?
Una what? Alafu unapiganga hesabu ndio kile pale kinakaa uji but hakijaiva man.
Bana manze. Na akijaiva, na si ati ni uji imeiva.
Ni uji ndo ile man na haijaiva. Unanipata?
Yeah, so acha nikuulize ingine.
Mimi na
So, heri uambiwe ushikilie post siku mzima kutoka asubuhi hadi usiku, ama post any tu ya stima nini, ama urudie ex wako.
Post ya stima. My ex wangu.
My ex wako. Thank you for correction.
So mi nafeel ya my ex juu ni impossible bro. Anyway,
Ni Yani uambiwe tu.
mi sinanga my ex wanakaa vibaya.
So unaweza rudi, unaweza.
Tena mi si miss kuwaacha, wao ndo walikuwa wananiacha. So bro, ndafurahi nimerudiwa.
So wewe ambaye utafurahi.
What utakuwa umeniokolea? Ai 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 ai. Unajua ile siku fulani utauliza msee, utarudia ex wako ama uruke hapa kwa maji? Aseme aruke kwa maji. Yeye ndo aliachana. Unajua kwa nini? Juu ana feel siwezi rudi huyo mtu hapana.
Oh.
Hapo nimetoka man. Unanipata? Lakini ukiachwa, yeye unasikianga huyo mtu mbona ananiacha. So
Yaani unauliza tu mbona amekuacha huyu msee.
na ukiweka magrudge alikuwa anakaa vibaya. Juu akikuacha unaanza kusema hata kilikuwa kinakaa vibaya. Lakini akikuacha unasema wa mimi nakuanga na ujinga sana, niliachiwa hii na hii na hii. So mimi na feel maex wangu wako on bro.
So acha nikuulize, nikupe ka challenge kidogo hapa hivi. So kuna tongue twister hapa, tongue twister iko hapa, nataka uiseme venye nitaisema. So nataka useme shirika la reli la Rwanda. Nataka useme hivyo mara tatu.
Shirika la reli la Rwanda. Oh, sawa.
So Mjanja, na mahali kuna ra unaweka ra.
Kuna la naeka la. Ah, sawa.
So nataka useme shirika la reli la Rwanda, shirika la reli la Rwanda mara tatu.
Basi umesema mara mbili. Hiyo si challenge au tuende.
Hata niseme ya tatu. Sasa sawa. Shirika la reli la Rwanda, shirika la reli la Rwanda, shirika la reli la Rwanda.
Oh.
Shirika la reli la Rwanda, shirika la reli la Rwanda, shirika la reli.
Hey bana. Hiyo kitu inakuanga noma by the way.
Lakini naweza. Shirika la reli la Rwanda, shirika la reli la Rwanda, shirika. Ni hatari.
Okay, hiyo ni hatari. Acha sasa kuna hii ingine. Nataka useme 66 shy soldiers, 66 shy soldiers, 66 shy soldiers.
Sawa. 66. 66 shy soldiers.
Si soldier.
What? Twende.
Sikiza Mjanja. 66 shy soldiers. Soldiers.
Yaani mimi ni mkubwa hivyo sijui kuongea. 66 shy soldiers. 66 shy soldiers.
Soldiers.
Si shy soldiers.
66 shy soldiers. 66 shy soldiers.
66 shy soldiers. Soldiers. So dust.
So dust. Sema tu hiyo ni dust.
Hiyo ni dust bro.
Sawa basi. So Mjanja, tukimalizia, nataka ufanye ka comedy kamoja kenye unafanyanga.
Okay.
Ni tu.
Comedy moja.
Unaweza niambia, so mimi nikuulize, we Mjanja, unafikiria nini?
Rada. Nikuulize. Kwa nini watu wanafunganga macho na ni kuongea na Mungu? Nadhani wanaweza muona. Huwezi ona Mungu bro.
By the way, mbona mtu anafunga macho aone na aongee na Mungu?
So Hautaona Mungu.
Na ana expect aone Mungu. Okay, anyways manze, it's been a very very wonderful amazing time manze. Tumekuwa na Mjanja Mkamba manze, TikToker.
AKA. Niko na AKA by the way.
AKA.
Mjanja Mkamba AKA. Kama uoni ya ucheki inabidi uone ndo ucheke mtu yangu.
Right on manze, umejisikilia. So guys manze, make sure you subscribe and like, share, comment, zote zote.
like, share and comment. Comment 66 shy soldiers.
See you on the next video guys.
Pop.